Basi anzia ile 15.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua, hata tumfikie yeye katika yote.
Ndio. Tunasoma Efeso 4 mstari wa 15 na 16.
Amen.
Ndio.
Yeye aliye kichwa Kristo.
Lakini katika yeye tunafanyaje? Katika yeye tunafanyaje?
Mwili wote ukiungamanishwa.
Ndio. Soma mstari wa 5.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua,
Tuishike kweli katika upendo na kukua. Ndio.
hata tumfikie yeye katika yote.
Hata tumfikie yeye, yani Yesu Kristo, katika Yote.
yote.
Sema katika yote.
Katika yote.
Sema katika yote.
Katika yote.
Sema nahitaji kukua.
Nahitaji kukua
kiroho, kimwili, kiakili,
kiroho, kimwili,
kiakili, kiafya, kibaraka, kimaendeleo, nuru, kihaki, kiuzima, hata nimfikie Yesu Kristo Katika yote.
kiafya, kibaraka, kimaendeleo, kinuru, kihaki, kiuzima, hata nimfikie Yesu Kristo katika yote. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kukua hata tumfikie yeye katika nini?
Yote.
Weka mfungu katika mambo yote, sio katika machache.
yote, Amen.
Yesu hajatupa neema ya kukua tu kiroho, tumfikie tu kilimo kiroho. Hapana, tumfikie kiroho lakini pia na nini? Na kimwili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema Yesu Kristo alikuwa, amen.
Amen.
Alifanyaje alipokuwa duniani? Alikuwa, amen.
Amen.
Alikuwa kiroho na nini?
Na kimwili.
Akampendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu. Kama aliwapendeza wanadamu, maana hata kimwili alikuwa.
Amen.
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 Alibadilika hata kimwili.
Amen.
Akawapendeza watu. Haleluya.
Amen.
Alikuwa kiroho akampendeza Mungu, akakuwa kimwili akapendeza watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa hata kihekima, aliendelea kihekima pia, aliendelea sana, akapendeza watu.
Amen.
Haleluya. Hatuhitaji tu kumpendeza Mungu peke yake, tunataka kumpendeza nani? Mungu na kuwapendeza watu. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana usiwe mtakatifu tu kwenye maombi, uwe mtakatifu hadi nyumbani kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiwe mtakatifu tu wewe, iwe mtakatifu hadi pesa yako.
Amen.
Hadi pesa yako iwe takatifu. Watasema sasa itakuwa takatifu iwe takatifu. Hadi mwili wako ambao unapingana nao uwe mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kukua, tunaposema kukua, kukua kimwili na kiroho, unaposema kimwili ni mambo yote ya kimwili. Uwe na afya njema, uwe na baraka njema, usiwe maskini. Ukiwa maskini huwezi kuwapendeza watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maskini hawapendezi watu. Maskini amejaa manung'uniko.
Amen.
Maskini hata jirani yake hampendezi. Maskini hata baba yake hampendezi.
Amen.
Maskini hata mama yake hampendezi. Watoto wake ndo kabisa. Yaani maskini hapendezi mpaka watoto wake.
Amen.
Watoto wa maskini wanaenda shuleni nguo zimetoboka. Watoto wa tajiri wanaenda zimenyoshwa basi. Watoto wa maskini wanaenda shule za bure. Watoto wa matajiri wanaenda shule za milioni 2. Hivi wanaoenda shule milioni 2 wanawapendeza tu wapendezi.
Wanawapendeza.
Wanawapendeza wapendezi.
Wanawapendeza.
Hadi watoto wao wanafanyaje? Wanawapendeza. Ukiwa tajiri utampendeza mpaka mtoto. Ukiwa maskini utamchukiza mpaka mtoto.
Yeah.
Mimi nakwambia.
Amen.
Leo watoto wengi wanapenda kusoma shule za magari. Uongo kweli?
Kweli.
Wazao, baba nipeleke shule ya magari ile na mimi nipande nini? Shuleni gari inatembea, wala anashuka na yeye pale, anasoma shule ya Kiingereza toka awali hadi
sekondari. Mpaka sekondari.
Mimi nakwambia kweli, ukiwa maskini hadi watoto wako wapendezi. Yesu alimpendeza Mungu nani? Na unahitaji.
Nielewa.
Amina.
Nakwambia ndio ulimwengu uliopo nzoa. Kristo ndio ulimwengu uliopo. Tunampendeza Mungu na nini?
Na wanadamu.
Tunakuwa tumeunganika na Yesu katika mambo yote. Au nafikiri nani? Soma Luka
2:52.
2:52, soma haraka.
Naye
Luka 2:52. 2:52 ndio soma.
Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Akazidi kuendelea katika nini?
Hekima na kimo
Hekima na nini? Na kimo, akimpendeza Mungu na nini?
na wanadamu.
Na wanadamu. Na Paulo anasema kwamba tukue, tufanyeje? Tufanyeje? Tukue hata kufanyeje? Hata kufikia cheo cha nini?
Cha
Cha kimo cha ukamilifu wa nani? Wa Kristo Yesu. Kwa nini Yesu alikuwa katika kimo?
Amen.
Kumpendeza Mungu nini? Na wanadamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umpendeze Mungu na wanadamu. Nikwambie mwanamke, kama una mama yako haujaolewa, uko naye nyumbani kwako miaka nenda rudi, utafika utamchukiza. Utafanyaje?
Utamchukiza.
Tena mama ndo atachukia kabisa. Anasema wewe bwana vipi bwana? Ukimuuliza siku moja tu wenzio wameolewa, atakusimama kwa maneno, sio kwamba hakupendi, haujampendeza. Uko wapi? Uko nyumbani kwake. Hujakuwa katika kimo. Kukua katika kimo ni lazima patikane mchumba kikuoa, lakini sio nje ya Yesu.
Amen. Amen.
Ndani ya nani?
Ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunaombea binti zetu waolewe ili wampendeze nani? Mungu na nini na wanadamu.
Amen.
Weka waulize watu waliokaa na mama miaka mingi nyumbani. Kawaulize kwa nini wamepanga. Kawaulize kwa nini wamepanga. Akina mama wanaongea kweli? Uongo kweli akina mama? Wangapi wameishi na mama zao hapa miaka mingi nyumbani kwao? Achana na hujazika wapendwa. Ambao ni sisi tumeshuhudia mama anaongea kwa mtoto wake kwa hajamzaa. Kumbe amefanyaje? Amemzaa yeye mwenyewe. Yaani sikwambia umekuwa mtu mzima, kumbuka kipindi tukae na mama. Au ondoka hapo kwa kukae mama miaka mingi. Unakula cha kwake. Yaani usipoamka saa 2 atakuja kukugongea. Wewe na wewe ni mume wangu hapa nyumbani. Ni kwako hapa. Amka haraka kufanya kazi hapa. Utakula kula. Tumeolewa wawili hapa. Kama umekuwa kapange. Kwa nini hujampendeza? Hujafanyaje? Hujampendeza. Lakini kama hujaolewa, zimo mfukoni, hakufukuzi nyumbani. Atakwambia baki hapa mwanangu, tukae wote hapa. Anajua zimo, vinakuja vitenge, vinakuja pesa, vinakuja soda, vinakuja suti, vinakuja viatu kwa mwanangu, tukae hapa hapa wote, usiondoke hapa nyumbani. Kwa nini? Umempendeza.
Amen.
Haleluya. Tunatafuta kumpendeza Mungu na nani? Na wanadamu kwa jina la Yesu. Na maadamu huwezi kumpendeza kama azimo. Mimi nakwambia wewe waweza kina baba. Akina baba nao tena wenyewe wewe ukashangaa kabisa, ndio anakuambia pepo kabisa. Kwa ila mtoto wangu fulani. Yaani akipiga simu anamwita jina lingine. Anampa jina lingine. Sasa wewe akikaa hata kilabuni atakwambia wewe acha mchezo. Kuzaa.
Anasema nina kamanda pale.
Kuzaa. Nimezaa. Hajui kabisa kwamba hizi mtoto wake ameokoka ni dhambi kunia, yeye anapigia tu. Ukimpendeza mwanadamu utapokea sifa zake.
Amen.
Ukimpendeza baba na mama utapokea sifa zake. Yaani wewe atakupigia simu mara nyingi kuliko ndugu zako wengine wote.
Atakuwa anakusalimia mara kwa, lakini kama umpendezi wewe ndio umpige, sema mama nimekukumbuka.
Mara.
Atakukumbukia nini? Atakukumbukia nini? Lakini kama si unampendeza, mwanangu, mimi unaona hatujaongea wiki nzima hapa, ni adabu kweli mwanangu, nini huko? Maana nakwambia wiki nzima sijaona vocha. Hatujaongea wiki hajaona kitu kimeenda wiki nzima sijaona.
Nzima.
Sio kwa mnaongea bure, baada ya kuongea kuna malipo yake. Kuna kumpendeza. Je, ni baada ya kuongea kuna kumpendeza? Wewe unafikiri atapiga simu kwa mtu ambaye mpendeza? Akina mama, wote tumezaliwa na akina mama, hakuna aliyejizaa peke yako. Tumezaliwa na akina mama na akina baba, tunafahamu. Tunafanyaje?
Tunavaa.
Familia zote kama unapendeza, yani akiweko mtu anayependeza watu kwenye familia ndiye anayekuwa na marafiki wengi. Ndio mwenye marafiki wengi. Lakini kama wewe kila siku unalia, mimi huko nimeishiwa unga, ukipiga vizuri ameanza. Ameanza.
Sometime hawapokei.
Ameanza. Wewe hujui kile kinaendelea kule. Wana nimekupiga simu sana mama. Nilikuwa kuosha vyombo, kumbe iliona ameanza. Anataka kumalizia kabisa walizotumia wenzake. Yuko mama mmoja wakienda kwa pale anasema kwamba karibu. Anaita chai. Chai ile ameenda sukari fulani. Hii sukari ameniletea fulani. Ni anasema wazi. Hii sukari ameniletea fulani, ameniletea fulani sukari mwenzenu. Kwa mnapokunywa mjue sukari imetoka wapi. Anawafungua akili kwamba na wewe kesho anasema kama sukari imeenda ameenda fulani. Unapokunywa ujue. Unafikiri kama unampendeza atakwambia ameenda fulani? Hakwambii. Ukiwa nakwambia hii nguo amekanunulia fulani, ujue hakuna nguo yako. Hakuna nguo yako. Zingi zinaingia kwenye akili. Amen. Zingie kwenye akili fanyaje? Zingie hizi zikae hizi. Hatumpendezi Mungu peke yake na wanadamu. Tunakuwa kama Yesu katika mambo yote. Sema katika mambo yote.
Katika mambo yote natakiwa nikue kufikia katika kimo cha ukamilifu wake Yesu katika mambo yote
Natakiwa nikue kufikia katika kimo cha ukamilifu wake Yesu katika mambo yote, nikimpendeza Mungu na wanadamu pia.
pia.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu hakuwapendeza katika dhambi, aliwapendeza katika haki.
Amen.
Walipoona njaa akafanyeje? Akawalisha. Walipofanya kazi usiku kucha hajapata kitu, akawaletea nini? Akawaletea vitu.
Amen.
Haleluya. Nani anaelewa vizuri?
Amen. Amen.
Nani anaelewa vizuri?
Amen.
Nani anataka afikie Yesu katika mambo yake yote? Ni lazima tuwe kama Yesu katika mambo yote. Tuwe na afya njema kama nani? Yesu. Tuwe na baraka kama nani? Yesu. Tuwe na wokovu kama nani? Yesu. Tuwe watakatifu kama nani? Yesu. Tuwe wema kama nani? Yesu. Tuwe watoaji kama nani? Yesu. Tuwe wenye huruma kama nani? Yesu. Tuwe wenye upendo kama nani? Yesu. Hata tufikie katika mambo yake yote. Tuwe matajiri kama nani?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Nani anaelewa vizuri? Unaelewa vizuri?
Amen.
Ni lazima tumfikie Yesu. Watu wengi wanataka wokovu, hawataki kuwa kama nani? Yesu. Nilikwambia usipokuwa kama Yesu, mbinguni huendi na duniani pia baraka yako utajutia. Ni lazima tumfikie.
Amen.
Tufanyeje?
Tumfikie.
Tusema tumfikie.
Tumfikie.
Mwambie mwenzo, lazima nimfikie katika mambo yangu
Lazima nimfikie
Sio tu katika kutoa pepo, hata katika kuwa na baraka, kuwa na mamlaka juu ya pesa.
Amen.
Yesu alikuwa na mamlaka juu ya nini? Juu ya pesa. Hadi samaki waita nini? Pesa. Samaki baharini, samaki ile pesa nani? Ya Yesu ilileta, ilitapika.
Amen.
Ni mamlaka ile. Na wewe kama kwa samaki wako na pesa atapike, utamjua wewe. Kama ni mjomba atapike, kama ni mume atapike, kama ni mke atapike. Kila samaki mwenye pesa yako afanyaje? Aiachilie nje.
Amen.
Alikuwa mamlaka. Kwa sababu uliko ni vituko lina pesa zako. Wewe ukisema tu hapa nataka pesa zangu, wewe uliyekuwa nini na pesa zangu sasa hivi uzilete, unashangaa tunashangaa kwi kwenye akaunti. Wewe unafikiri hivi, unafikiri nini? Sana.
Amen.
Umfahamu sana Yesu. Nilikwambia kwamba umfahamu sana Yesu.
Yes.
Ukimfahamu sana Yesu huwezi kupata shida kupata vitu.
Amen.
Huwezi kupata vitu. Utapata vitu kwa mokotokoto. Kwa sababu unamfahamu sana. Ukimfahamu sana utajitahidi uwe kama yeye.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Soma mstari wa sita, subiri.
Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa,
Katika yeye Yesu mwili umefanyaje?
wote ukiungamanishwa
Ukiungamanishwa katika Yesu, mwili wote ukiungamanishwa
na kushikanishwa
na kushikanishwa, unaungamanishwa na fanyaje? Na kushikanishwa
kwa msaada wa kila kiungo.
kwa msaada wa kila nini?
Kiungo.
Kiungo. Mwili wa Yesu unaungamanishwa na unashikanishwa. Kwa nini? Kwa msaada wa kila kiungo.
Kiungo.
Yaani kila kiungo kinapokuweko pamoja kinautengeneza nini? Mwili wa Yesu. Kinaungamanisha na kinaushikanisha.
Amen.
Kikisha ushikanisha unakuwa ni mwili mmoja.
Moja.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Umemaliza kusoma?
Kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja,
Kwa kadri ya utendaji wa kila kiungo kimoja kimoja
huukuza mwili upate kujijenga wenyewe,
kinaukuza mwili, unapata fanyaje?
kujijenga
Kujijenga wenyewe katika upendo, tukiungamanishwa na kushikanishwa kila kiungo kwa utendaji wake, tunakuwa mwili mmoja katika nani?
katika upendo.
Katika Kristo. Haleluya.
Amen.
Nilitoa mfano hapa, wakati mlikuwepo, njoo tena hapa, njoo tena hapa, mlikuwepo. Uangalie, anasema kila tukiungamanishwa. Maneno yale ni matamu sana yale ukiyasoma kwa Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo. Haleluya.
Amen.
Njoo tu kuungamanisha na kushikanisha. Hebu ungamishaneni hapo, hapo mshikanishane. Shikanishane kwa nguvu. Sogeleaneni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona hawa watu hawa wameungamanishwa na wameshikanishwa.
Amen.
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 Amen. Tafsiri yake sasa, baada ya kuungamanishwa hivi, hapa katikati wana kichwa hiki kimoja, anaitwa nani?
Kimoja
Yesu Kristo. Kichwa Yesu amesimama hapa, kichwa hiki kimeshikwa, wote hao wako katika kichwa kimoja kinaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Wameungamanishwa na kushikanishwa katika kichwa kimoja, ili wafanyeje? Sikiza, sikiza, kwa msaada kwa kila kiungo. Kilichosababisha waunganishwe hapa ni msaada wa nini?
wa kila.
Wa kila kiungo. Sasa kila mtu hapa kwa Yesu hapa hakuna mtu, kuna kiungo.
Amen.
Ule mwana huyu ni kiungo, huyu ni kiungo, huyu ni kiungo, huyu ni kiungo, huyu Na hawa, lakini natoa mfano. Hatuna makundi Yaani maana yake ninasema hivi juu ya hawa, tunawachukua kiroho hawa, tunawaunganisha wapi?
Mawili. Hapo.
Hapa, nao wanakuwa hapa.
Amen.
Wakiwa hapa tunakiwa na kichwa hiki kimoja.
Kimoja.
Efeso 1:22, soma yake uangalie kama inatembea. Soma Efeso 1:22.
Amen.
Soma tena.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Akavitia vitu vyote chini ya nini?
Ya miguu yake. Akamweka awe kichwa.
Akamweka awe nini? Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, manake chini ya mwili wake. Akamweka Yesu awe nini? Awe kichwa. Sema awe kichwa tena, awe kichwa. Kichwa nini?
Juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Yesu awe kichwa juu ya vitu kwa ajili nini? Kwa ajili ya huu mwili.
Amen.
Kwa ajili ya kanisa ambao ndio mwili Umaliza.
Wake. Ambalo ndilo mwili wake.
Ambao ndio mwili wake, mwili wake ndio
Ukamilifu wake anayekamilika.
ndio ukamilifu wa Yesu. Mwili hapa. Huu mwili una viungo vingi.
Amen.
Hapa kuna mikono, hapa kuna kichwa, hapa eti kuna kichwa, hapa kuna pua, hapa kuna macho. Hapa kama kuna mabaya kanisani, kuna macho ya kuona mabaya, kuna macho ya kuona mambo, kuna mikono iko hapa ya utendaji, kuna mikono ya Yesu hapa, kuna miguu yake hapa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na ndio maana Yesu kesho anaenda kuhubiri Injili kule, anatumia mwili wake kwenda kuhubiri Injili.
Amen.
Hawezi kwenda kule bila mwili wake, lazima aende nini? Na mwili wake. Haleluya.
Amen.
Na amenielewa vizuri?
Amen.
Kwa mwili wa Kristo unajengwa nini?
Na viungo.
Unajengwa Unajengwa na viungo kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja.
Na viungo vingi
Yaani mwili wa Kristo unajengwa na viungo vingi kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja. Utendaji wa huu, utendaji wa huu, utendaji wa huu, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Ukijumlisha utendaji wote unaujenga mwili wa Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenyewe upate kujenga wenyewe katika upendo. Haleluya.
Amen.
Maana mwili wa Kristo kwa kadri ya utendaji huu unajenga katika upendo. Ndio maana mwili huu hauwezi kujitukana, hauwezi kujidharau, hauwezi kujiona hufai, hauwezi kujibagua, kwa sababu huu ni mwili mmoja una kiungo hiki kimoja. Ukiona mmoja hapa anamchukia mwenzie, sio katika mwili wa nani? Wa Kristo. Hajawa kiungo katika mwili wa Kristo. Akiwa kiungo katika mwili wa Kristo, mwili wa Kristo unajengwa kwa upendo. Lazima kupendana.
Amen.
Turudi pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona upendo upo, ujue hapana mwili.
Amen.
Maana mwili haujengwi na chuki, haujengwi na ubaguzi, haujengwi na ubinafsi, unajengwa na nini? Na upendo. Unakuwa kitu kimoja. Mpigie Yesu makofi kama nielewa. Na kushikanishwa katika nani? Katika Yesu Kristo. Tukiungamanishwa naye na tukashikanishwa naye, tumekuwa mtu mmoja na yeye. Tumekuwa mtu mmoja na yeye. Tumekuwa mtu mmoja na yeye. Tunakuwa hatuna uhai wetu tena, tunatembelea nini? Uhai wake mwenyewe. Fungua Wakorintho 5. Wakorintho 5. Tukiungamanisha na yeye. Haleluya.
Amen.
Wakorintho wa pili sura 5 mstari ule wa karabuni tano God. Mstari wa 15. Wakorintho 15 soma naka.
Tena alikufa kwa ajili ya wote.
Wakorintho wa pili sura ya ngapi?
5
5
Mstari ngapi?
wa 15.
15.
Ndio.
Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena.
Ndio. Alikufa kwa ajili Alikufa kwa Kwa ajili ya wawili, kwa ajili ya watatu, kwa ajili ya wanne,
Ya wote. Ya wote. Wote. Ya wote. Ya wote.
Ya usema ya wote.
Ya wote.
Sema alikufa kwa ajili ya wote.
Alikufa kwa ajili ya wote.
Maana yake sisi wote tunaomwamini tulikufa pamoja naye.
Naye.
Siku
Amen.
Kwa ajili ya wote, sio kwa ajili ya Wayahudi peke yake, kwa ajili ya wote.
Amen.
Awe mzungu, awe Mhindia, awe Mchina, awe Mwarabu, awe Mwafrika, awe nani, wote alikufa kwa ajili yake.
Amen. Amen.
Nampenda, hana ubaguzi. Alikufa kwa ajili ya wote. Makahaba nao alikufa kwa ajili yao.
Amen.
Walevi alikufa kwa ajili yao. Wachawi alikufa kwa ajili yao. Waganga kelele alikufa kwa ajili yao. Wakienda jehanamu ni ujinga wao wenyewe, ila Yesu alikufa kwa ajili yao wote, kwa ajili ya sisi warefu, kwa ajili ya wafupi, kwa ajili ya wanene, kwa ajili ya wembamba, kwa ajili ya weupe, kwa ajili ya weusi, kwa ajili ya wenye rangi nzuri kama ya kwetu.
Amen.
Alikufa pamoja na sisi.
Sisi. Amen.
Alikufa kwa ajili yao.
Amen.
Hata yule unayemwona hafai alikufa kwa ajili yake. Yule unayemdharau, wasema kahaba huyo, wasema nani huyo, alikufa kwa ajili yake. Hata maskini alikufa kwa ajili yake. Hakufa kwa ajili ya wenye magari tu, alikufa kwa ajili ya hata wasiokuwa na magari. Hakufa kwa ajili ya waliolewa tu, alikufa kwa ajili ya hata wasiofanyaje, wasiolewa. Alikufa kwa ajili yake. Haleluya.
Amen.
Hakufa kwa ajili ya wasomi, alikufa kwa ajili ya hata wasiosoma. Alikufa kwa ajili yake.
Amen.
Mmoja akasemaje siku moja? Akasema, wewe umeshaenda saa ngapi nyie? Nisije nikaongea kwa na darasa saba. Nikasema ni mjinga kweli kweli. Yesu hakuyafunua kwa wasomi. Alisema sana shukuru Baba kwa sababu mambo haya uliwaficha wenye hekima, uliwaficha wafalme, ukawafunulia watoto wachanga. Haya mambo yamefunuliwa kwa watoto wachanga, sio kwa maprofesa wamefichwa, sio kwa madaktari wamefichwa, sio kwa marais wamefichwa, sio kwa wabunge wamefichwa, sio kwa mawaziri wamefichwa, sio kwa wakuu wa mkoa wamefichwa. Yamefunuliwa kwetu, yamefunuliwa kwetu, yamefunuliwa kwetu. Yesu ameyafunua.
Amen.
Unajua Yesu alikuwa wasomi, wangemhubiri kisomo, wangemhubiri
Amen.
Kisomi.
Kisomi.
kitaalamu taalamu.
Kitaalamu.
Ndio maana akaenda kwa kina Petro, wahubiri wa injili wakubwa.
Eh.
Amen.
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 Sisi tunamhubiri Yesu kivile anavyotaka tumhubiri.
Ndio.
Hatuna naongeza nyingine zaidi ya mafunuo yake. Tunahitaji mafunuo yake. Hatuhitaji elimu ya dunia itusaidie. Tunahitaji elimu yake mwenyewe.
Amen.
Nikamwambia umechelewa wewe. Aliwaficha wenye elimu mjini, aliwafuata kina Petro kwa kuvua samaki.
Kwenye samaki.
Wavua nini?
Samaki.
Samaki.
Samaki. Ndio walihubiri injili, ndio wa kwanza.
Amen.
Wenye elimu walikuwa na kiburi. Ashukuriwe tu Paulo alipata nini? Neema.
Na Mathayo.
Kipindi kila Petro mahubiri injili, Paulo alikuwa buruaji na elimu yake.
Amen.
Ndio.
Elimu yake haikumsaidia kumjua Yesu. Haikumsaidia kumjua nani? Yesu. Hata alipopokea, alipogeuzwa upya, alipopewa ufahamu mpya kwa elimu ya Paulo, aligundua anahubiri injili ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani hatuchezei. Hatuchezei.
Amen.
Hafanyi mimi shetani hawezi kunichezea.
Hatuchezi. Amen.
Hawezi. Nakwambia ukweli, mimi hawezi kunichezea.
Amen.
Hawezi kunichezea kabisa. Naye anafahamu mimi simwogopi hata kidogo.
Amen.
Sio wachawi, shetani. Kwanza Yesu alisema mpingeni mchawi.
Shetani.
Alisema mpingeni mganga kile.
Shetani.
Alisema mpingeni.
Shetani.
Alitupa mamlaka juu ya bosi wa waganga, juu ya bosi wa wachawi, juu ya bosi wa mizimu, juu ya bosi wa majini, juu ya bosi wa malikia.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Ndiye aliyetupa mamlaka juu yake, akamweka chini yetu. Akiwekwa chini, rais wa nchi, nchi yote iwekwa wapi? Chini. Haleluya.
Amen.
Yesu ni kichwa chetu.
Amen.
Alikuja kumponya kichwa nani? Shetani aliye kichwa cha ulimwengu wa roho wa giza, aliponywa kichwa. Asitucheze. Nikwambia kama mimi nimeamua kuwa wa Yesu.
Amen.
Nimeamua kuwa Na kuthibitishia kabisa, mimi nimeamua kuwa wa Yesu.
wa Yesu. Amen.
Hata wewe uliyekuja leo hapa, ninakupa nafasi nichunguze huruma. Unasikia vita? Nichunguze unavyotaka. Amen. Chunguza unavyotaka. Kila mmoja hapa chunguza unavyotaka. Nichunguze na kuruhusu nichunguze. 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 Ukinichunguza kwa miezi 5 utagundua ni wa Yesu.
Amen.
Sio tu miwili, chunguza na useme kabisa ni sawa. Nilivyokuwa sivyo nilivyo. Yaani kama juzi nilikuwa kule 10%, leo niko asilimia nyingine. Unavyoniona leo sivyo utakavyoniona kesho. Utaona kesho mabadiliko makubwa, nimekuwa naongezeka. Sio nijua kuona kubwa, nichunguze kwa mwaka mmoja, nichunguze.
Amen.
Sibadiliki, naongezeka.
Amen.
Sipungui, naongezeka.
Amen.
Amen. Natoka chini kwenda wapi? Juu. Nilivyokuwa jana sivyo nilivyo leo. Wanaonifahamu nilivyoanza nao sivyo nilivyo leo.
Amen.
Kama na poa, mimi sipoi, mimi ndo nachemka sasa hivi. Haleluya. Ulimwengu miaka inasogea mbele, injili inakuwa kama inarudi kwenye miaka 23. Na nitahubiri injili hivi hivi kama kijana wa miaka 25 mpaka nikiwa miaka 70. Sipoi.
Mpaka miaka mamia huko.
Haleluya.
Mamia na mia.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Mimi naruhusu mtanichunguze. Kwa nini? Nataka nikufundishe uwe kama ninavyoishi mimi.
Amen.
Ufanye kama ninavyofanya.
Amen.
Umpendeze Mungu kama ninavyompendeza. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akina Baka amenichunguza.
Amen.
Huyu mmoja si mkimya sana, aseme haraka. Amenichunguza dakika mbili hapa. Amenichunguza. Amen.
Amen.
Kuna kipindi nilimpa adhabu kali. Nikasema ukiona adhabu ni ngumu, nenda katika kanisa lingine. Ondoka. Anasema niende wapi? Nitaitumikia adhabu hapa hapa. Akasema shika adabu yako. Hauna adabu.
Amen.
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 Amen. Nina hakika na Yesu ninayemwabudu. Nina hakika nimekuwa kiungo katika mwili wa nani? Wa Kristo. Siko na nami ni mmoja mjenga mwili wa Kristo. Ni kiungo cha utendaji katika mwili wa nani? Wa Kristo. Lazima ujijue. Usiogope kukuchunguza.
Amen.
Ni mzee wa kanisa akuchunguze.
Amen.
Ni shemasi akuchunguze.
Amen.
Useme chunguza chunguza, chunguza mwezi kabisa wakuchunguze. Na waruhusu na wazee kanisa chunguzeni.
Amen.
Makati katibu yao mchunguzeni. Mkiona hafai niambieni.
Amen.
Kwamba huyo ana michepuko, leteni habari zake.
Amen.
Hakuna kuogopa kuchunguzwa.
Amen.
Kuchunguzwa, kama kuchunguzwa. Mimi kama mchungaji nimetoa kinachoweza. Sijaanza katibu, nimeanza leo. Huyo amekuja hapa ni mtafiti tafiti.
Amen.
Huyu amekuja mtafiti, anaangalia huko nguvu ya mvuta, huku nguvu ya mvuta, anachunguza. Amekuja anajua maandiko kama ilivyo anajua maandiko mimi. Anachunguza kweli kweli. Akajiona amejaa udadisi. Ikafika sasa kwamba kumbe sijajaa udadisi. Amen.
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 Amen. Yaani mimi mtu hapa akiondoka, ameondoka na pepo lake.
Ndio.
Ameondoka na pepo lake. Hajaondoka kwamba atamkuta Yesu. Hapa yupo Yesu kweli kweli. Amekaa mkamilifu kamilifu. Yuko mtimilifu. Amejaa hapa kama alivyo ndivyo alivyo.
Amen.
Kama alivyo mbinguni katika mkono wa Baba, ndivyo alivyo hapa.
Amen.
Yuko vile vile. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Au uongo Dickson? Uongo.
Uko mzima mzima.
Yuko mzima mzima. Ndio maana tunamwambia shikamoo. Tunamjua yupo mzima mzima. Hatuna mashaka. Tunamjua yeye yupo, mimi sipo. Yeye yupo, wewe haupo. Ninamuona yeye kuliko ninavyokuona wewe. Ninamjua yeye kuliko ninavyokujua yeye. Ninamjua Yesu kuliko ninavyokujua wewe. Ninamuona Yesu kuliko ninavyokuona wewe. Yesu ni halisi kwangu, mimi ni halisi kwake. Tumekuwa mwili mmoja.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Mpigie Yesu makofi mengi. Mpigie Yesu makofi mengi. Mimi kama mchungaji nimeamua kumtumikia Yesu.
Yes.
Siangalii kushoto, siangalii kulia.
Amen.
Sigeuki kushoto, sigeuki kulia. Siangalii nyuma, naangalia wapi? Mbele. Hata kama kuna bahari na kwenda tu. Kuna msitu na kwenda tu.
Yeah.
Kuna maji machungu na kwenda tu.
Amen. Amen.
Kuna mwamba na kwenda tu.
Amen.
Najua mwamba utatoa maji, maji machungu yatakuwa matamu. Jangwa itakuwa shamba izao sana.
Sana.
Jordani iko nitakanyaga, itakuwa njia yangu juu.
Amen.
Kuna ukuta Yeriko utabomoka mbele zangu.
Amen.
Kwa kelele tu hizi hapa. Nikisema haleluya, ukuta unabomoka na vuka napita.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na anaelewa alikufa kwa ajili ya watu Malizia mstari huo.
Wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena
Usiishie hapa, sogea mbele kidogo, soma tena.
kwa ajili ya nafsi zao wenyewe
Waliokuwa hai kwa ajili ya nafsi zao wasiwe hai tena.
wenyewe. Amen.
Yaani aliyekuwa yuko hai kwa ajili ya nafsi yake asiwe hai tena kwa ajili ya nafsi yake.
Wenyewe.
Aliyekuwa ametajirika kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe asitajirike tena kwa ajili ya nafsi yake. Anatakiwa awe hai kwa ajili ya uhai wa mtu mwingine. Utamuona hapo, kwa ajili ya uhai wa mtu mwingine. Kama ulibarikiwa kwa ajili ya akili zako, uache uanze kubarikiwa kwa ajili ya baraka zake mwenyewe. Kama ulikuwa tajiri kwa ajili ya bidii zako, uanze kuwa tajiri kwa ajili ya baraka zake mwenyewe. Ukiwa tajiri kwa bidii zako, utatoa mama yako msukuli,
Amen.
utatoa watoto wako, utakwenda kuzihukumu mimba za mke wako, utahukumu kizazi cha mume wako, utakuwa na mume kumbe hakuna kitu ndani, ni mke mwenzio kwa sababu ya pesa.
Amen.
Lakini ukiwa tajiri kwa ajili yake, haleluya, kila kitu kinakuwa hai. Mume anakuwa hai, mke anakuwa hai, watoto hai, mama hai, baba hai, rafiki zako hai. Utapendeza Mungu na nani? Na wanadamu. Sio una hela alafu mama mtu anakula pumba huku una hela, una hela eti mtoto ni zezeta. Hapana. Una hela eti marafiki zako wanakuogopa usiku na wanatokea kama paka. Yaani na utaishi kwenye uhai. Wenzio ni wajanja zaidi. Tuliondokana uhai wetu, maana uhai wetu ulikufa na nani? Na Yesu. Leo tupo katika uhai wa nani? Wa Yesu Kristo, ambao haulogwi, hauzuiliwi, hautendewi mabaya. Amen.
Amen.
Soma hizo mstari huo, changamka.
Bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
Kwamba yu hai, uwe hai kwa ajili yake nani?
Yes.
Aliyekufa, ambaye alifufuka au alikuwa hai kwa ajili ya
Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote.
Soma mstari wa 7. Uhai wako, uhai, uhai uhai umefanyaje?
Wangu
Bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Yesu alifufuka kwa ajili yetu.
Yeah.
Sema kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Maana yake Yesu alikuwa hai kwa ajili yako, ili usitembee kwenye uhai wako tena, utembee katika uhai wa nani?
Yeah.
Wa Yesu. Soma mstari wa 7.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Kuna watu wanashangaa hapa, hapana vizuri. Hebu rudia tena.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hata imekuwa ikiwa watu uhai tulionao ni kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Basi imekuwa hivi, mtu akiwa ndani ya nani?
Ya Kristo kipya, kipya, kipya.
Amekuwa kiumbe amekuwa kiumbe amekuwa kiumbe Kile cha kwanza kiko wapi?
Cha kwanza iko wapi?
Kimekufa.
Kimekufa.
Cha kwanza iko wapi?
Kimekufa.
Maana ya kuwa kiumbe kipya, maana yake ameumbwa upya.
Upya.
Mtu akiwa ndani ya Kristo ameumbwa upya, ya kale
Upya.
Yamepita.
yamepita. Kuumbwa upya maana yake ni kwamba yule wa kwanza aliondolewa, alikufa pamoja nani? Na Kristo. Ndio maana huyu wa pili anakataa kuzini, anakataa kuiba, anakataa kutukana, anakataa kuchukia, anakataa kusengenya, anakataa kuzushia watu, anakataa kutamani. Hata ukiamua kumpiga anakataa. Kwa nini? Ameumbwa upya. Huyu ni mpya. Ni mtu gani jamani?
Ni mpya.
Ni mpya. Ameupata wapi upya? Ameupata katika nani? Katika kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kwamba yule wa kwanza aliingia na Yesu msalabani, huyu wa pili alitoka na Yesu kaburini.
Amen.
Kwa ni kiumbe kipya. Amen.
Amen.
Kiumbe kipya. Kama yule wa kwanza alikuwa maskini, huyu lazima awe tajiri.
Amen.
Mimi nakwambia, kama wa kwanza alikuwa mzinzi, huyu lazima awe mtakatifu. Kama wa kwanza alikuwa ni mgonjwa, huyu lazima awe na afya. Kama wa kwanza alikuwa maskini, huyu lazima awe nini? Tajiri. Kwa sababu ni kiumbe kipya, kimeumbwa kwa upya.
Tajiri.
Umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Yule wa kwanza aliyekuwa amelaaniwa alikufa. Yesu alisema kwamba alikufa kifo cha laana. Kifo cha nini? Cha laana, ili sisi tutembee kwenye baraka.
Cha
Amen.
Kwa huyu sio aliyelaaniwa. Huyu ni aliyefanyaje? Aliyebarikiwa. Huyu ni mpya, ametoka kaburini huyu, amefufuka huyu, hayupo katika wafu huyu. Huyu ni mpya. Sema huyu ni mpya.
Huyu ni mpya.
huyu ni mpya.
Sema huyu ni mpya.
Huyu ni mpya.
Sema huyu ni mpya.
Huyu ni mpya.
Yaani huyu mtu mpya huyu huwezi kumkuta anamnung'unikia Mungu. Umaskini si maisha magumu. Maisha magumu, maisha magumu sana. Huyu mpya huwezi kumkuta. Ukimwona unasema kwamba maisha magumu anamsifia shetani, ujue bado hajawa ndani ya nani? Ya Kristo. Aliye ndani ya Kristo yeye mtukuza nani? Baba siku zote, si katika mema tu, hata katika mabaya, maana ni mpya.
Amen.
Ni mtu gani riziki? Ni mpya. Yeye hata angeumwa anacheka, anashangilia. Yeye ana amani wakati, kwa sababu amani yake haipatikani kwa pesa, amani yake haipatikani kwa kuwa na ghorofa, amani yake inapatikana kwa kumwamini nani?
Wote.
Yesu. Utamwona wakati wote yeye ana madeni hapa anacheka cheka tu, amejaa tu amani, yuko vizuri tu yeye, hana shida, hana nini?
Shida.
Hana shida, maana haishi kwa nafsi yake, anaishi kwa nafsi nani? Ya Yesu Kristo. Nafsi yake ilishindwa, ilianguka kule. Hii ni nafsi mpya inayoshinda. Haleluya! Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya nini? Ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, utu wa kale umepita, umaskini umepita, dhambi zimepita, utu mwema umekuja, utu wa dhambi umepita, utu wa mauti umepita, utu wa uzima umekuja, utu wa magonjwa umepita, utu wa afya umekuja, utu wa umaskini umepita, utu wa utajiri umekuja.
Amen.
Utu wa kale lazima upite kwa mtu ambaye ni mpya. Na maana vizuri.
Amen.
Uelewa vizuri?
Amen.
Utu wa nini? Hofu, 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 hofu ile. Mtu aliyeokoka haishi kwa hofu. Yeye ni jasiri. Hata angeota ndoto anakata kichwa, haziangalii ndoto, anaangalia neno nani? La Mungu.
Na Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata angeota waganga wamekuja kwenye mlango wake, wamekuja waganga, sisi ndio waganga ambao tuna kitovu chako.
Amen.
Angemwambia toka nenda zenu hapo, kitovu changu kama kiko kwenu, kiko wapi?
Yes.
Kimekuwa moto, kina kazi, kilisha kama mimi sina muunganiko nini na kitovu changu. Mimi nina muunganiko na nani? Na Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Kwanza hapa Biblia imesema kwamba tumeunganika na vitovu vyetu.
Hallelujah.
Hapa Biblia imesema tumeunganika na vitovu vyetu.
Hapana.
Hallelujah.
Hata kwa nini uamini kuunganika vitovu vyetu? Tumeunganika na nani? Na Yesu na Kristo peke yake.
Amen.
Kwa hata mtu angeiba vitovu, Aibe ulimi, unapoteza muda. Sisi hatujaunganika na vitovu, tumeunganika nani? Na Yesu. Piga kelele, sema na Yesu. Eti mtasema kuna watu hapa nimeona wameunganika na vitovu. Sasa kama wameunganika na vitovu vyao. Sasa maandiko yanasema sisi tuliookoka tumemwamini nani?
Yes.
Yesu. Tu viungo vya nani? Vya Kristo.
Yeah.
Tumeunganika nani? Na Kristo. Siwezi kuunganika pande mbili mimi.
Amen.
Yaani mtu aniambie mimi kwamba nimeunganika na kitovu kwa Yesu. Kwa Yesu siko. Tumekuwa mwili huu.
Moja.
Tumekuwa uhai huu.
Moja.
Yaani uhai wangu mimi na Lydia, Gloria, uhai wangu mimi na Yesu ni uhai huu. Uhai, hatuna uhai mwingine, sina uhai mwingine, nina uhai ule ule wa Yesu. Amen.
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 Hata wewe una uhai ule ule wa nani?
Wow.
Wa Yesu. Hauna uhai wako. Soma Wakorintho 14. Warumi 14. Warumi 14 mstari wa 7 na 8. Changamka. Warumi 14 7 na 8. Soma haraka.
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake
Hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi
yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake.
wala hakuna anayekufa kwa nafsi yake. Unaelewa?
Amen.
Hakuna anayeishi kwa nafsi yake wala afaye kwa nafsi yake.
Ya. Kwa maana kama tukiishi, twaishi kwa Bwana.
Kama tukiishi twaishi kwa nafsi ya Bwana, twaishi kwa uhai wa Bwana. Kama tukiishi tunaishi kwa uhai wa Bwana.
Amen. Au kama tukifa, twafa kwa Bwana.
Kama tukifa twafa kwa Bwana. Hatufi sisi, tunakufa kwa nani? Kwa Bwana. Tukiishi kwa Bwana. Hakuna awezaye kuishi kwa nafsi yake yeye mwenyewe.
Amen.
Hakuna ambaye uliookoka hauna uhai wako mwenyewe, una uhai wa Bwana. Hata siku utakapokufa utakufa katika nani?
Katika Bwana.
Katika Bwana. Ndio.
Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana.
Kama tukiishi tumali ya nani?
Ya Bwana.
Kama tukifa tumali ya nani?
Ya Bwana.
Bwana. Kwa nini? Yeye ndiye kichwa. Hakuna kati yetu ambaye anaishi kwa nafsi yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Sisi wote tunaishi kwa nafsi Bwana, kwa uhai wa nani?
Amen.
Wa Bwana. Nikusomea Jumapili kwamba uhai wetu umefichwa katika nani?
Katika
Katika Bwana. Hatuna uhai. Uhai tuliokuwa nao umefichwa katika Bwana. Unaonekana uhai wa nani?
kwa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Kipya
Maandiko yanasema kwamba sio mimi ninayefanyaje?
naishi
Naishi
Naishi. Ni nani?
ni Kristo.
Ni Kristo ndani yangu.
ni Kristo ndani yangu.
Sio mimi ninayeishi, ni Kristo ndani yangu. Kwa lugha nyingine, sio mimi niliye hai, ni Yesu yuko hai ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Narudia tena, shetani asikutishie kwa chochote, asikutishie kwa chochote.
Amen. Kwa
Yule ambaye haistahili kutishiwa alishakufa na Yesu msalabani.
Amen.
Huyu mwingine atishiwi.
Amen.
Sema atishiwi.
Ati.
Hatishi.
Hata angesema nitakuwa na anakudanganya.
Amen.
Alishashindwa.
Hana uwezo.
Alishafanyaje?
Alishashindwa.
Alishashindwa. Siku nyingi alishindwa. Unaelewa?
Amen.
Alifanyaje pesa?
Alishindwa.
Alifanyaje?
Alishindwa.
Alishindwa, sio atashindwa, alishindwa.
Shindwa.
Sisi tunashangilia tu. Hebu soma Wakorintho wa pili sura ya pili mstari ule wa 14, afu tuende kwenye Mathayo sasa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Soma Wakorintho hiyo.
Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima.
Ndio. Anaye tushangiliza. Anayeshangiliza.
Amen.
Biblia inasema kwamba anayetufanya tushangilie.
Ushindi daima katika Kristo. Ya kwamba sasa
Anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu.
Amen. Anaye katika ushindi wa nani? Wa Kristo. Sisi nikwambie, sisi hakuna mtu duniani ambaye anaanzisha ushindi wake wa kumshinda nani? Shetani. Hakuna mtu duniani yeyote anayeanzisha ushindi wake wa kumshinda nani? Shetani. Kila ashindaye amshindaye shetani anamshinda katika ushindi wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Kila mshindaye shetani anamshinda katika ushindi wa Kristo. Hakuna hata angeokokeje, hakuna mshindi yeyote anayeanzisha ushindi wake. Wote tunashinda katika ushindi wa nani?
Wa Kristo.
Wa Yesu. Alisema duniani mnayo nini? Dhiki. Jipeni
Moyo
Moyo
mimi nifanyeje?
nimeshinda
Nimeushinda ulimwengu. Sisi wote tuliokoka tunashinda ulimwengu ndani ya ushindi wa nani?
wa Yesu.
Wa Yesu Kristo. Na ukitaka kujua hivyo, ndio maana mtu akishatengana na Yesu hawezi kumshinda shetani tena.
tena. Amen.
Amen.
Baba.
Amen.
Yaani mtu akitengana na Yesu hawezi kumshinda shetani tena. Kwa nini? Hakuna mshindani wa shetani anayeshinda kwa ushindi wake. Unaelewa? Ndio maana unaona kama yaani mimi kwa mwanamke yeye ameshindwa na uzinzi kabisa.
Amen.
Anaona ni fahari kuzini na mwanamke yeyote anayemwona ni mzuri kwake, anaona fahari kuzini naye. Sio kwamba ule uzuri anaupenda, ni kwa sababu ameshindwa na shetani. Kwa kile kibaya anachokifanya analazimika akione kizuri ili akifanye tena na tena.
Asante.
Nataka nikwambie, angalia wote waliomwacha na Yesu wamemshinda shetani.
Yes. Hapana.
Wamemshinda shetani.
Hapana.
Wameshindwa vibaya. Kwa nini? Hawawezi kutengeneza ushindi wao kwa shetani. Amen.
Amen.
Ndio maana hata kama mtu anajitahidi sana hajaokoka, anajitahidi asiwe mzinzi, lakini atakuwa ni mtukanaji, atakuwa ni mwongo, atakuwa ni na ubaya wowote ule. Lakini pia ubaya zaidi, atamkataa Yesu, atakataa kuokoka. Atakataa kuokoka. Kwa nini anakataa kuokoka? Anakataa kuokoka kwa sababu hawezi kumshinda shetani kwa akili zake yeye mwenyewe. Tuliokoka tumepewa ushindi juu ya shetani katika ushindi wa Yesu.
Amen.
Usije ukajivuna kwamba mimi ukiona mimi hapa najivuna nakataa kuzini hapa, najivunia ushindi wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Sijivunie ushindi wangu, mimi sina ushindi wote. Najivunia, yaani mimi niko ndani ya ushindi. Ninaushangilia ushindi wa Yesu aliyoshinda. Si Yesu anaishi ndani yangu?
Amen.
Anaishi ndani yangu.
Ya.
Kwa sababu nina hakika anaishi ndani yangu, ninajua mimi ni mshindi katika ushindi wake.
Amen.
Ukitembea na mshindi utakuwa nini? Mshindi. Haleluya.
Amen.
Ukitembea nini?
Na mshindi.
Utakuwa mshindi. Kwa nini? Alipodhihirishwa, tulidhihirishwa pamoja na alipoadhimishwa na Mungu. Soma Wafilipi 2. Wafilipi, soma neno ya Mungu alimwadhimisha Musa. Soma. Nini maana kuadhimisha?
Ili kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akamweka juu, akamkirimia, akampa jina. Kwa nini? Kwa ukarimu, kwa moyo wa kupenda, akamkirimia, akampa jina lile lipitalo majina yote, akampa, akamweka juu.
na jina
Alimwadhimisha mno, alimwinua mno,
Jina la Yesu kila goti lipigwe,
Ili kwa jina la Yesu, yaani kwa jina aliyopewa linaloitwa nani? Yesu, kila goti la vitu
lipigwe vyote, la vitu vya mbinguni na vya duniani
na kila ulimi
na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Aliadhimisha mno, akamweka juu ya kila jina, akamkirimia, akampa kwa ukarimu jina ipita majina yote. Nimekwambia sisi na Yesu ni mwili huu, ni mtu.
Moja, moja.
Kama Yesu aliadhimishwa mno, na wewe umeadhimishwa mno.
Amen.
Kupitia Yesu Kristo umeadhimishwa mno,
Mno.
umeinuliwa mno, umeheshimiwa mno. Nina maandiko maandiko kwamba mtu akinifuata mimi akanitumikia, Baba atafanyaje?
Atamheshimu
Baba atamheshimu. Ni heshima gani? Ni heshima ile aliyomheshimu Yesu, unaheshimiwa na wewe.
Amen.
Andiko lingine nasema alipotufufua pamoja na akatuketisha pamoja.
Na
naye
Kama Yesu ameinuliwa juu zaidi, sisi tumeketishwa pamoja.
naye
Alipoketi penye mkono wa kuume ndipo nilipoketi mimi na wewe. Haleluya! Maana sisi na yeye ni mwili huu.
mmoja.
Hivi wewe jiulize, nimekufundisha hivi, kilipokuwa hiki kichwa, mwili uko wapi?
hapo hapo.
Mwili umekaa hapa?
Hapana,
Yaani kwamba kichwa kwa mwili, kichwa kiko karibu na mwili.
Bana.
Tumia akili alizokupa Mungu. Kichwa hiki kipo karibu na mwili. Hiki kichwa kipo karibu na mwili.
hapana, hapana, kiko pamoja.
Ni nini? Ni nini?
Iko pamoja, iko pamoja.
Ni nini? Kichwa kiko pamoja nini? Na mwili wake. Maanake sisi hatujawa karibu na Yesu, tumeketi alipoketishwa nani? Yesu. Kama tumeketishwa pamoja naye, tunaheshimika pamoja naye, tumetukuzwa pamoja naye, tumeinuliwa pamoja naye. Alipo ndipo tulipo sisi. Ndivyo alivyosema kwenye Yohana 17. Asa Baba, naomba popote nitakapokuwepo mimi niwe pamoja nao. Ndivyo alivyosema kwenye Mathayo 28 mstari wa 19 20. Anasema kwamba nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Kilipo kichwa ndipo ulipo mwili. Hakuna viti viwili vya cha Yesu na cha kwangu, hapana. Nielewe vizuri. Kwenye mkono wa kuume wa Baba hakuna viti viwili, cha Yesu na cha kwangu.
Viwili.
Kuna kiti hiki kimoja. Mimi na Yesu, mimi kama mwili wake nimeketi pamoja na kichwa,
Amen.
pamoja naye.
Amen.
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 Niko pamoja na alipo.
Naye
Efeso 2:16, Efeso 2:6 kwamba alitufufua pamoja, alitufufua pamoja akatuketisha pamoja naye. Matendo 4:12 anasema hakuna jina lingine jingine duniani
Hakuna jina jingine duniani
kuna jina jingine
ambalo tumepewa kuokolewa nalo, ni jina nani?
ambalo tumepewa kuokolewa nayo la Yesu.
la
Kumbe kama Mungu alimkirimia jina nani? La Yesu. Kukirimia ni kumpa kwa ukarimu. Manake na sisi tumefanyaje? Tumepewa kama alivyopewa nani? Yesu. Na sisi tumepewa ili lituokoe. Yeye alipewa ili kwa jina hilo atuokoe. Sisi tumepewa ili fanyeje? Lituokoe. Tofautisha, yeye amepewa ili afanyeje? Alitumie kutuokolea. Sisi tumepewa ili tufanyeje? Tulitumie kuokoka.
Amen.
Nani ameelewa vizuri?
Amen.
Ameelewa vizuri nani?
Amen.
Nani ameelewa vizuri?
Amen.
Nani ameelewa vizuri? Wakati mwingine nahubiri kama nafundisha unielewe. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sisi tulifufuka pamoja naye. Kama Yesu yu hai na mimi ni hai. Soma mstari wa 6.
Amefufuka
Kwani amefufuka
kama alivyosema.
kama alivyosema.
Sema hayupo hapa,
Hayupo hapa,
kwani amefufuka
kwani amefufuka kama alivyosema.
kama alivyosema. Sema tena, hayupo hapa,
Hayupo hapa,
kwani amefufuka
kwani amefufuka kama alivyosema.
kama alivyosema. Njooni mpatazame
Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
mahali alipolazwa. Sema hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Nilikuwa nakufundisha ili nikusomee mstari huu uelewe kwamba hapa ili tangazo, kama wewe ulikufa pamoja, ulifufuka pamoja, kama kifo chako kinakuhusu na tangazo hili linakuhusu.
Naam. Naam. Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kama tangazo la kifo linakuhusu na hii nayo inafanyaje?
Inanihusu.
Linakuhusu. Tangazo limetangazwa, hayupo hapa. Walipoenda kumwangalia wakaambiwa hayupo hapa.
Hapa.
Wakaambia njoo mpatazama alipolazwa, hayupo. Wakaenda kupatazama wakakuta hayupo. Wakakuta hayupo.
Hayupo.
Alipolazwa wakakuta hayupo. Amen.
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 Fungua Luka 24. Luka 24. 24. Mstari wa 5 na wa 6. Soma.
Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini kumtafuta aliye hai katika wafu?
Ndio. Kwa nini kumtafuta aliye hai aliyefufuka katika waliokufa? Wakatangaza, kwa nini mnamtafuta aliyefufuka katika waliokufa? Kwa nini? Kwa nini mnamtafuta aliyefufuka katika waliokufa? Hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema. Kawaambieni wanafunzi wake awatangulia kwenda Galilaya, ndiko atakapomuona.
Amen.
Leo maliza kusoma mstari huo.
Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya.
Ndio. Tusimame juu. Anasema hayupo hapa. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Ingelikuwa ni yeye anasema, angesemeje? Yaani ingelikuwa ni Yesu anafanyeje?
Anasema
Anasema. Yaani ingelikuwa ni nafsi yake ndio inatoa tangazo hili, unafikiri angetangazeje? Angetika walio kufa, sipo huko, nimefufuka. Kwa nini kunitafuta naye nionyesha watoto katika matasa? Sipo huko, ninanyonyesha, nimefufuka. Utawaambia kwa nini kunitafuta mimi tajiri katika walio maskini? Sipo huko, mimi nimetajirika. Upo wewe au kaburini? Walipoenda kaburini wakakuta, akawaambia njoo mpatazame alipolazwa. Walipoenda kupaangalia wakashangaa hayupo. Na wewe ukiendelea kuambia maneno hayo, siku watakuja kuangalia ulipolazwa, watashangaa unanionyesha watoto, watashangaa unaendesha magari, watashangaa umejenga nyumba, watashangaa una maduka, watashangaa umelipa madeni, watashangaa unakwenda China. Walijua umelazwa pale, hata simu walikuwa wakupigia wakipata shida, wakijua umelazwa kule, wakashangaa kumbe umesahau kupiga simu, unaendesha nini? Gari. Wataambiwa yule mtu sasa hivi anaendesha gari. Haleluya, haleluya. Na unaelewa vizuri? Waelewa vizuri? Waelewa vizuri? Sema ni hai katika jina la Yesu.
ni hai
Sema katika kufufuka kwa Yesu ni
Amen.
Njoo hapa Huruma, njoo mbele hapa. Njoo mbele hapa. Njoo na wewe. Njoo mbele. Njoo na nyie wawili, wote wawili njoo. Na wewe njoo. Njoo na wewe. Njoo na wewe. Njoo na wewe. Roboli kara baba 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 baba. Njoo na wewe. Zikaposha karabasite. Nikoroboje liko makanda. Angalia madhabahuni likarama mama mazee. Romoje liko. Jeni njoo hapa. Jeni wewe mweusi. Raboli telebe telebe utadokara baba baba basi. Huruma kipesi njoo. Given njoo. Rabo zaita. Likaraboli telebe goti. Likoroboje liko makanda ratitikita. Ratitikita ratitikita. Likotaka ratikata karabotika. Liko. Silibolita baba baba. Itara baba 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 silibolita. Robo shakataka shakatiko shakatika shakatibu shakaliti shakatalamuka. Fumba macho. Shakatalamateke. Endelea kusema moyoni mwako, sipo hapo, sipo huko. Endelea kusema, endelea kusema, kuambia sipo huko mnakonitafuta. Kwa nini kunitafuta huko? Endelea kusema Yesu, Yesu ametoka makaburini pamoja na wewe, ametoka kwenye vifungo pamoja na wewe, ametoka kwenye laana pamoja na wewe, ametoka kwenye mikosi pamoja na wewe, ametoka kwenye nguvu za giza pamoja na wewe. Lazima wale waliokuwa wamekumeza wakutapike. Lazima iwe ni waganga, iwe ni mizimu, iwe ni mapepo, iwe ni majini, yanakuachia leo kwa jina la Yesu. Sema, endelea kusema, hata kama ni tajiri, hata kama ni bosi, hata kama ni nani, endelea kusema sipo huko, niko hai, niko hai, niko hai. Mwambie niko hai, sipo huko, sipo huko. Mwambie, kwa nini kunitafuta katika walioshindwa? Kwa nini kunitafuta katika matasa? Kwa nini kunitafuta katika watumwa wa wanadamu? Imeandikwa, usiwe mtumwa wa mtu, usiwe mtumwa wa damu. Useme kwa nini kunitafuta? Nasema kwa ajili ya mtu ambaye alilazwa kwenye shida, alilazwa kwenye holi la shida, kwenye mateso, alilazwa kwenye wodi la ujinga, kwenye wodi la mapepo, alilazwa kwenye wodi ya umaskini, huko alilazwa, walimlaza. Nasema leo, nasema leo, haupo huko. Shetani hapo, hayupo huko, hayupo huko, hayupo huko, hayupo huko, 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 huko mlikompeleka, huko mlikompeleka, huko mlikompeleka, huko mlikompeleka, huko mlikokuwa mmemlaza, amefufuka pamoja na Yesu. Hata kama ameokoka leo, amefufuka pamoja na Yesu. Hayupo huko, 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 hayupo huko. Jibirisha hapa. Pepo, jibirisha hapa. Pepo, pepo, mizimu, uganga, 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 majini, majini ya kiume, jini mama, jini Maimuna, jini mama, jini ya baharini, jini mama, jibishe, jini mama, jini mahaba, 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 jibirishe, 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 onekana, onekana, jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, piga, pigika jini mahaba, piga. Tumetangaza hayupo huko, hayupo, hayupo kwenye uzinzi, hayupo kwenye dhambi, hayupo, ameokoka kwenye mahaba, hayupo, ameokoka kwenye mahaba, hayupo, ameokoka, hayupo baharini, hayupo kwenye ushirika na majini, hayupo kwenye ushirika, kwenye ndoa ya kipepo, hayupo kwenye ndoa ya jini, hayupo, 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 mwache, mwache, hayupo, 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 nimesema hayupo, nimesema hayupo, nimesema hayupo, hayupo sasa, hayupo sasa, nimesema hayupo, nimesema hayupo, nimesema hayupo, hayupo. Mlimfanya nini? Mlimfanya nini? Mlimzika wapi? Mlimzika wapi? Mlimzika wapi? Mimi ni bosi, mimi ni mfalme, mimi ni mfalme kuliko nyinyi. Ndio maana watoa hapa, ndio maana wakemea kuanzia toka ameokoka. Mimi ni mfalme toka Yesu amefufuka.
Amefufuka Yesu. Mimi ni mfalme. Hata mmekusanyika mabilioni, mimi ni mfalme. Kawaite wenzio, kawaite vijana, mwite na bosi wako, mwite na bosi wako, mwite aje, mwite aje hapa, mwite aje hapa, mwite mume wako, mwite, mwite na nguvu zake aje, alafu ujue mimi ni nani.
Moto! Waka moto! Haraka.
Mwite, alafu akwambie mimi ni nani.
Na hawezi kuja hapa.
Waite aje, kama anaweza kuja hapa, waite aje hapa. Iko nguvu ya ajabu, uko moto. Hata mngekuwa nyoka, hata mngekuwa simba, hata mngekuwa chui, hata mngekuwa nungunungu, hapa hamuwezi. Iko nguvu ya ajabu hapa, iko nguvu ya ajabu, iko nguvu ya ajabu. Wako wapi waita? Wako wapi? Unawaita wako wapi? Wako wapi?
Hawezi kuja hapa.
Wanakuogopa,
Wako wapi?
Hawezi kuja hapa.
wanakuogopa, wanakuogopa, wanakuogopa.
Eh? Kwa nini wananiogopa? Kwa nini wananiogopa?
Moto,
Eh?
Utakiona.
moto, moto
Moto amekufa.
Na bado hapa.
hapa hapa kabisa.
Eh? Huyu mlimfanya nini?
Tulimzika,
Mlimzika hapa.
hatukumbuki.
Kumbuka.
Hey, huwezi ukasahau hapa.
Tumzika hata wazazi wake
Kumbuka.
Hapo kija lazima ukumbuke.
Mmemzika hata
yaani hata wazazi wake hawafanikiwi.
hawafanikiwi.
Kipigo.
Maisha yao ni magumu hatari, analia kila siku.
Kwa ajili ya huyu mama yake mzazi. Mama yake yuko wapi?
Mamake kwa Arusha.
Yuko wapi?
Arusha.
Sehemu gani? Mzaa baba ndio aliyemchukia mama yake. Kwa nini amemuoa Mama Glory?
Kwa nini amemuoa?
Kwa hiyo bibi yake alifanya nini kwa huyu?
Wewe wana maisha mabaya.
Wale maisha na huyu Glory
Mabaya. Glory na nyota.
ameisha darasa ngapi?
Ameisha form 4.
Form 4. Na leo mmempa kazi gani afanye?
Aje teketeze hapa ibada isiendelee.
Wapi?
Hapa.
Hapa.
Ila amenikamata.
Oh, kwa mlikuwa mja mteketeze ibada. Kweli? Mlikuwa ngapi?
Kama saba.
Kama saba. Mlitoka wapi wote?
Mikoa mbalimbali.
Eh?
Mikoa mbalimbali.
Tena mikoa mliotoka?
Aha.
Tena mikoa mliotoka? Kama mlimtuma hapa watu saba ili ateketeze, mlikuja kupitia mwili wake. Sasa mmekamatwa leo. Si mmekamatwa? Si mmekamatwa?
Ui.
Si mmekamatwa?
Na mnachunguza.
Si mmekamatwa? Mlikuja fanya kazi gani?
Kuteka ibada isiendelee.
Aitekeje?
Moto mkali.
Kwa nini mteke ibada?
Siri usihubiri, usiombe watu waumini wako.
Nisiombee waumini wako ili iweje kwenu?
Tupate faida.
Faida gani mnapata?
Tunafungia.
Nawafungie. Kwa hiyo faida yenu nini nisipoombea?
Tupate faida, tunaleta magonjwa. Tunasababishia ajali.
Ajali? Kwa ajali mmeshindwa kusababisha. Mmeshindwa kuleta ajali?
Tumeshindwa.
Kwa nini mmeshindwa?
Maana moto.
Moto? Mnaleta ajali wapi na wapi?
Tunasababisha ajali.
Wapi na wapi?
Mbeya huko.
Wapi na wapi?
Arusha. Kila mahali.
Kila mahali. Kwa hiyo sasa mmetoka mikoa mingapi? Mmetoka mikoa mingapi?
Mbalimbali.
Miko tena mikoa hiyo. Tena mikoa haraka. Kwa mamlaka ya jina Yesu. Kwa mamlaka ya jina Yesu. Kwa mamlaka ya jina Yesu. Sema ni kweli. Mikoa mingapi mtoka?
Tuhurumie.
Sitaki kuhurumia. Sema.
Tumemtesa.
Sema na leo ndio mwisho wa kumtesa.
Kutoka mikoa mingi.
Sawa, sema mkoa gani mkoa gani?
Sasa Glory ndo malkia wao.
Eh?
Kwa hiyo mkimfungua tunashindwa kazi zetu.
Eh? Eh, mmetoka mikoa gani mkoa gani?
Arusha, Manyara,
Eh, mwingine? Eh?
Mbeya,
Eh?
Singida,
Eh? Mimi hapo eh?
Tabora,
Eh?
Bukoba.
Eh? Mwingine? Mwingine? Sema. Sema haraka mengine.
Nimetaja.
Sema bado.
Dodoma.
Na mengine. Sema kwa Yesu. Ninawaapisha kwa jina la Bwana wangu Yesu. Sema na wapisha moto uje kama radi kwenu. Moto uje kama radi. Huyu umempa ni malkia.
Malkia.
Ni malkia wapi?
Wa dunia.
Wa dunia. Oh, malkia. Ndio cheo chake. Alikipateje?
Silombi alizikwa kuanzia akiwa mdogo.
Toka mdogo. Mkamzika. Kwa mkampa malkia.
Malkia.
Kwa kazi gani amefanya mpaka?
Hajui kusali.
Hajui kusali.
Yaani hajui kujiombea.
Hajui kujiombea. Alafu kwa hiyo mbona anasali siku zote?
Anachukiwa.
Anachukiwa nani?
Anachukiwa na watu.
Na watu. Kwa nini anamchukia?
Tumemvalisha hiyo roho tukampaka na maji usoni.
Mkampaka mavi. Watu wamchukie. Mpaka mavi. Usoni. Kwa ana mavi hapa.
Wewe usimguse.
Ana mavi. Kanamgusa sasa. Hicho cheo cha malkia kwa kufanya kazi gani?
Tunaua. Tunaua.
Mnaua? Mnaua nini?
Si watu.
Watu. Mnaua wapi?
Si ajali.
Kupitia cheo hicho mnaua watu wangapi mpaka sasa?
Hawahesabiki.
Hawahesabiki. Ni wengi sana.
Ni wengi sana.
Alafu mkioga mnafanya nini?
Tunawapeleka kuzimu.
Kuzimu. Alafu mnafanya nini kuzimu?
Wanafanyishwa kazi nyingi.
Kazi gani?
Wanalima.
Wanalima.
Mara nyingi wanalima.
Ndio wanalima kuzimu kuna mashamba.
Wewe huwezi jua.
Nataka nijue.
Ujue alafu.
Nataka nijue.
Waunguze.
Mimi si ni mfalme. Mimi si ni mkubwa. Nataka nijue. Wanafanya nini kuzimu kuna mashamba?
Kuna shamba.
Kuna shamba kuzimu? Ya nani?
Si ya kwetu.
Ya kwetu. Ni wewe una shamba gani kuzimu?
Mimi malkia.
Wewe Kila mahali.
kila mahali.
Wewe malkia. Kila mahali. Alafu mwingine wa pili nani? Ana cheo gani?
Hao wengine wadogo zangu.
Mmesema mko saba,
Hao wengine hawana cheo chochote.
Hawana cheo chochote. Wewe ndio bosi wako.
Sikiliza mimi hapa.
Una majini mangapi?
Ujue hili.
Una majini mangapi?
Umsaidie.
Una majini mangapi? Ninakuapisha kwa jina la mfalme wangu. Sema hapa. Kama sijakutupia moto, sema. Jina la Yesu ni moto na.
Tuko saba.
Una majini mangapi?
Saba.
Una majini mangapi?
Saba.
Una majini mangapi?
Saba.
Jina lake jini moja ni nani?
Jini Kahaba. Sharifu.
Kahaba anafanya kazi gani?
Wewe.
Kahaba anafanya kazi gani?
Tulikuwa tunamtumikisha.
Kumtumikisha kwa nini?
Yaani ana bahati.
Mnamtumikisha wapi?
Sehemu mbalimbali.
Sehemu gani?
Anaenda huko.
Kwenye dhambi gani?
Dhambi za ukahaba.
Ukahaba. Kwa nyie mnamfanyisha ukahaba.
Yaani ana bahati ya kuja hapa. La sivyo tungemuua hata naye kwa ukimwi. Tungemuua.
Kwa hiyo mnamtesa kwa ukahaba. Wanaume wengi tu.
Na anapenda.
Anapenda yeye au nyie mnapenda?
Anapendwa na wanaume.
Ni nyie au ni yeye?
Sisi ndo kazi yetu hiyo.
Mmeweka nini kwenye mwili wake ili apendwe?
Ana kitu cha dhahabu.
Kitu gani?
Ana nyota.
Nyota gani ambayo inamfanya wanaume wampende? Hivi alivyo, kitu gani mmeweka kinachomfanya wanaume wampende?
Kwanza, tabia yake. Akisuka. Hivi mnajua mjamwona akisuka?
Nimemwona sio wapi?
Anapendeza.
Mbona yuko hivi tu? Wala pendezi. Mbona pendezi? Si huyo mbona pendezi? Mimi nimemwona hata kivaa. Anapendeza nini sasa?
Oh, unaweza usimuone.
Mbona anatembea kisivaa?
Sasa wengine wao wanamuona.
Wanamuoneje? Wanamuona kama nani?
Wakimuona hivi. Huyu binti.
Kwa wanaume wanavutwa na nini kwa huyu binti?
Yaani wanaume wanavutiwa tu na jinsi alivyo.
Kitu gani mmekiweka ili wavutike wanaume?
Moja. Mwanaume akija. Mkono wake wa kulia. Mkono wake wa kulia ndio una mambo mengi.
Mkono wa kulia una mambo mengi. Mambo gani?
Yaani mwanaume akimshika mkono. Kila kitu tayari. Kila kitu tayari.
Kila kitu? Na ushika mkono sasa kwa jina la Yesu. Na ushika mkono huyu mwanaume. Na ushika mkono kwa jina la Yesu. Na ushika mkono huu katika jina la Yesu. Ninaushika mkono wake kuume. Nashika na ua kila kiwavutacho wanaume.
Ninakiua katika mkono wangu. Kila kinachokutana na kiua, naua mahabu, naua uchawi, naua uganga, naua shikina, naua mizimu, naua kahaba, naua pete, naua kila mwichumbanisha kwenye mkono wako. Ninakiua. Kwa Yesu. Akiwashika mkono. Kwa hata kama hapendi,
Yaani hata kama alikuwa mwanaume ampendi mwanamke, akishamshika tu tayari.
Akimshika tu tayari anamwita tu.
Anamwita.
Kwa ameshika wanaume ngapi?
Wengi.
Wengi.
Haya.
Kwa wengi sana. Ametembea na wanaume wengi sana.
Idadi inajulikana. Yaani hata kama amelala, hata kama hajafanya chochote na mtu, asimchana. Hata sisi usiku tunamwingilia.
Huyo mwanaume mnaenda kama yeye. Kwa huyo mwanaume mnamwacha kitandani, mnaenda nyinyi kwa kupiga mwili wake, mnamwingia mwanaume.
Maana si ndo kazi tulompa.
Ndio kama mtu. Kuanzia miaka mingapi?
Yaani kuanzia shule ya msingi.
Shule ya msingi darasa ngapi?
Kuanzia darasa la 6.
Anafanya mnafanya kazi. Na hapa Mpemba amekuja lini?
Mpemba.
Tunduma kwa amekuja lini?
Tunduma ana muda.
Ana muda miaka mingapi?
Sijui miwili.
Kwa wanaume wengi wameingia.
Sio kazi tulompa.
Ndio kama mpa. Kazi nyingine hiyo wewe. Kwa jina la Yesu. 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 Uko upako, uko upako kwa ajili yako, wa kukufungua, wa kukutangazia. Haupo, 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 mwondoke, mwondoke, haupo, haupo, haupo kwenye maisha hayo waliokuweka, haupo kwenye laana hizo, haupo kwenye mikosi hiyo, haupo kwenye kazi hizo, haupo, haupo.